Neno msamaha halipatikani baada ya kumsamehe ndugu yako aliyekukosea. Nina imani pia hata wewe unayo nafasi ya kujisamehe pale unapoikosea nafsi yako. Leo nakukumbusha na nakukwambia kwamba jifunze kujisamehe. Mwandaji wa makala ni Noel Nguzo na msimuliaji wako ni Ignas Magesa. Kujisamehe kunaweza kuwa jambo gumu zaidi kufanya, ingawa ndiyo jambo muhimu zaidi ili kuwa na afya nzuri ya akili na mwili. Hebu sikiliza kisa hiki cha binti aitwaye Olensiana. Akiwa na umri wa miaka 26 tu, tayari msichana Olensiana, japo si jina halisi la ubatizo, alikwisha zalishwa watoto wawili na wanaume tofauti na wote wakamkimbia. Hao ni waliomzalisha, ukiacha yule ambaye aliondoa usichana wake na kadhaa waliomtumia kama chombo cha starehe. Katika umri huo si tu alifukuzwa shule akiwa kidato cha pili baada ya kupewa ujauzito wa mtoto wake wa kwanza. Alishaumizwa sana na wanaume lundo aliyewahi kuwakabidhi moyo wake, akihisi na kiamini kuwa watamuoa. Haikuwa hivyo baada ya kupata walichotaka, wakautupa moyo wake kwenye miiba katika jua kali, wakakimbia na kumwacha mithili ya binadamu anavyojitenganisha na kinyesi. Ulimwengu haukutaka apumue. Maisha yalimchapa haswa kwa kukosa kazi. Olensiana hakuona tena sababu ya kuendelea kuishi duniani. Ni zaidi ya mara moja au mara tatu alifikiri kujiua. Alikata tamaa haswa, aliamini hawezi kufanya chochote kwenye uso wa sayari hii ya tatu. Mwisho aliamua kurudi kijijini kwao Mgeta huko Morogoro. Akabeba watoto wake wawili walioanza kushambuliwa na utapiamlo. Akarudi kwa mama yake, mzazi pekee aliyebaki baada ya babake mzazi kufariki miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. Akiwa kijijini, akiamini yeye si wa kufanikiwa kwa chochote, aliishi ili aishi kusubiri tu siku atakayoungana na baba yake na marehemu wengine waliotangulia. Mara zote aliwatazama watoto wake na machozi yalimtoka. Maisha yakaendelea. Kazi yake kubwa ilikuwa kumsaidia shughuli za shamba, kuuza kaduka kadogo mama yake aliyekwisha anza kunyemelewa na makunyanzi ya uzee. Muda mwingi alikuwa mtu wa mawazo mawazo, anayejichukia na kujidharau. Ama kweli, mwana wa mbuzi yake kamba. Siku moja akiwa njiani alipokwenda kununua bidhaa za dukani, alipatwa na ajali mbaya sana ya gari wakati anavuka barabara. Ndiyo Olensiana aligongwa na gari, aliumia mno maeneo ya kichwani. Ubongo wake ulipata mstuko mkubwa sana. Alilazwa hospitali takribani mwezi na nusu. Kati ya muda huo siku mbili akiwa hajitambui, yani amezirai. Ajali ile na mstuko aliopata kwenye ubongo vilimfanya apoteze kumbukumbu za mambo yote ya nyuma baada ya kupona. Hakukumbuka yeyote aliyekuja kumtembelea hospitali, si mama yake wala watoto wake. Wote aliwasahau. Mwanzo madaktari walidhani ni tatizo la muda mfupi, lakini liliendelea hata aliporuhusiwa hospitali na kurudi nyumbani. Akiwa hana analokumbuka kichwani kwake na kujiona mpya kama aliyezaliwa tena, Olensiana alimwomba mama yake ampeleke shule akasome. Wazazi walikubali ombi lake na kumpeleka shule alipoanza masomo ya QT, yani qualifying test, ambayo yalimchukua miaka mitatu tu kuhitimu kidato cha sita, yani kidato cha kwanza na cha nne miaka miwili, na kidato cha tano na cha sita mwaka mmoja. Alifanya vizuri mno na kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Baada ya miaka 10, akiwa na miaka 36, alimaliza shahada ya utabibu wa magonjwa ya uzazi na sasa ni mmoja ya waganga tegemezi hodari na mashuhuri sana mkoani kwao, akisifika kwa namna alivyo mbobezi wa magonjwa. Swali la kujiuliza, nini lililokuwa tatizo la Olensiana? Kwanza, si kweli kuwa Olensiana alikuwa na changamoto kubwa kuliko binadamu wote. Tatizo la kwanza, alikubali kuona maisha ni mapenzi tu. Pili, alikubali kuamini watoto wawili ni tatizo kubwa kuliko yote duniani. Na mwisho, alikubali kutunza kumbukumbu hii mbaya kwenye kichwa chake. Hakujisamehe. Ukisoma Wakorintho 6 mstari wa 7 inatukumbusha katika hii kwamba kwa nini katika hilo hamjiachi mkosewe ninyi wenyewe? Mengi ya tunayoona matatizo si matatizo, yamekuwa matatizo kwa kuwa tumeyapa uzito huo kwenye akili zetu kwa kushindwa kujisamehe. Hata jambo dogo ukijiaminisha ni kubwa na kukaa nalo muda mrefu litakuwa kubwa tu. Ndiyo maana hata mikono yako mwenyewe ikiwa mitupu, ukinyosha juu kwa muda mrefu itakuchosha na kukuumiza.
Maumivu hayo si kwa sababu mikono yako ni mizito, ni kwa sababu umeinyosha kwa muda mrefu. Ndivyo unavyokaa na hisia zinazokuumiza moyoni mwako kwa kushindwa kujisamehe. Hebu fanya jaribio hili. Weka maji kwenye glasi ndogo unayotumia kunywea maji hapo nyumbani kwako. Chukua glasi hiyo iweke kwenye kiganja cha mkono wako. Kisha nyosha mkono huo wenye kiganja ulichokiweka glasi ya maji kwa dakika 30. Nini kitatokea? Bila shaka kadri muda unavyokuwa unaenda, mkono wako utaanza kuuma. Je, ni kweli mkono unauma kwa sababu maji yale kwenye glasi ni mazito? Au unauma kwa sababu glasi ile umeibeba kwa muda mrefu? Ndivyo yalivyo maisha yetu, hatuumizwi na changamoto tulizonazo kwa sababu ni kubwa. Zinatuumiza kwa sababu tumeziweka kichwani kwetu kwa muda mrefu, sawasawa na glasi ya maji. Huku nako ni sawa na kushindwa kujisamehe. Imeandikwa kwenye Biblia Wakolosai 3 mstari wa 13 kwamba endeleeni kusamehe na kuvumiliana kwa hiari hata ikiwa yeyote ana sababu ya kulalamika juu ya mwingine. Sasa hata kama wengine Mungu anatusisitiza katika msamaha, vipi kuhusu kujisamehe wewe mwenyewe? Kusamehe ni kuacha kosa na kuondoa hasira. Ndilo lililokuwa kosa la Ulensiana. Baada ya kupoteza kumbukumbu, kila kitu kiliwezekana kwake. Baada ya kushusha glasi ya mateso aliyoipata kwenye mahusiano yake, baada ya kushusha glasi ya kuacha shule kutokana na ujauzito aliyopewa, baada ya kujisamehe, Ulensiana alikuwa mwingine kabisa ndani ya miaka 10. Ulensiana alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kujidharau, yani wengine wanaita personal inferiority complex, ambalo lilitokana na changamoto alizopitia katika maisha yake. Binadamu anayefika katika hatua huamini hawezi kufanya jambo lolote lile. Dawa pekee ni kusahau yote kupitia kujipa msamaha. Kwenye vichwa vyetu tumebeba vifurushi vya fikra, yani band of thoughts. Vifurushi hivi ni jumla ya maisha yote tuliyapitia mpaka sasa. Ndiyo huamua aina ya maisha yetu na viwango vyetu vya kupambana. Huamua pia viwango vya mafanikio, teri au taswira ya maamuzi mengi tunayoyafanya. Usijipunje mafanikio yako kwa kuruhusu kutawaliwa na makosa uliyoyafanya zamani. Kama kuna watu wanaua na kusamehewa, kwa nini wewe hutaki kujisamehe? Mwanafalsafa wa Kigiriki aitwaye Aristotle anaamini chochote kinachopandwa kwenye akili ya binadamu huota kwenye maisha yake. Mafanikio ya binadamu huanza katika namna anavyofikiri. Ni vyema ukaondoa vifurushi vibovu kichwani kwako. Sahau vikwazo vyote ulivyokutana navyo ili upate uhuru wa kufikiria kama Ulensiana. Tumeambiwa kwenye Biblia, usitazame kufanya yote kwa usahihi kabisa siku zote. Badala yake kubali kwamba kama ilivyo kwa wanadamu wote, wewe pia utakosea. Nguvu ya kufikiria huja kwenye akili iliyotulia. Akili iliyotulia ni ile iliyo huru toka kwenye kifungo cha kumbukumbu na kuumizwa na makosa ya zamani. Wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema binadamu ana uwezo wa kuamua maisha yake kadri ya vile anavyofikiria. Wengine wanakwenda mbali zaidi kwa kusema vile mwanadamu anavyowaza na kufikiria ndiyo maisha yake halisi. Tatizo linakuja, nini anachofanya baada ya kufikiria ili kutimiza ndoto yake? Huwezi kuwaza kesho iliyo bora ndani ya akili yenye vidonda vitakavyoona na kukumbuka mabaya. Fumba macho yako, tengeneza taswira ya unavyotaka uwe kwa kipindi kilichobaki ukiwa hai hapa duniani. Sahau makosa yako yote, jisamehe kwa kurudia rudia kilichoandikwa kwenye Isaya 43 mstari wa 25 kwamba mimi ndiye niyafutayo makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zile. Watu wengi wanafikiria mafanikio ni maalum kwa ajili ya watu fulani tu na si wao. Hata wewe una uwezo wa kufanikiwa kama utaamua kuanza upya kwa kujisamehe. Mafanikio ya binadamu huanza kichwani. Usikubali kukaa na kumbukumbu mbaya inayoumiza kama Ulensiana. Kuyafuta makosa na kutokumbuka ni tabia ya Mungu. Shusha glasi ya maji mkononi mwako uliyoishika kwa muda mrefu. Wewe ni mtu maalum aliyekuja duniani kwa kusudi maalum. Litafute kusudi hilo, ndipo mafanikio yako yalipo. Na kukumbusha tena, jisamehe ndugu yangu. Mwandaaji wa makala ni Noel Nguzo na msimuliaji wako ni yule yule Ignas Magesa. Asante kwa kuwa na mimi. Asante kwa kuwa na mimi.